Mambo vipi? Karibu sana, ni kwa mara nyingine tena tunakutana tujuzane taarifa mbalimbali ambazo zimetrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni siku mbili kumekuwa kuna picha ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni picha ya mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma chuo kikuu cha Dodoma, yani UDOM, alikuwa amepoteza maisha, lakini taarifa zaidi ambazo zilikuwa zimezua utata ni kufuatia kifo chake, wengine wakidai ya kwamba alipigwa na mpenzi wake hadi kupoteza maisha, lakini pia kuna taarifa nyingine tata ambazo zilikuwa zimeibuka kufuatia kifo chake. Hatimaye chuo cha Dodoma wametoa taarifa rasmi kufuatia kifo cha huyo mwanafunzi. Katika mitandao ya kijamii kumekuwa na taarifa ambazo sio rasmi kuhusu aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma Nusura Hassan Abdalla. Management ya chuo inatoa taarifa rasmi kuhusu tukio hili. Nusura Hassan Abdalla alikuwa ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza ya sanaa katika elimu, yani Bachelor of Arts in Education, katika ndaki ya jinsia na sayansi za jamii ya chuo kikuu cha Dodoma. Taarifa zinaonyesha kwamba hadi kufikia jioni ya tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, Nusura Hassan Abdalla alionekana chuoni akiendelea na masomo kama kawaida. Tarehe 3 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, management ya chuo ilipokea taarifa kutoka kwa mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma naye kuwa amepokea taarifa kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kuwa ni mjomba wake Nusura Hassan Abdalla, akimjulisha kuwa mwanafunzi Nusura Hassan Abdalla amefariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Faraja iliyopo Himo Kilimanjaro. Tukizingatia kwamba masomo yanaendelea, management ya chuo ilifanya juhudi za kutafuta taarifa za ziada na kufanikiwa kumpata dada yake Nusura Hassan Abdalla ambaye anaishi Uchira mkoani Kilimanjaro, ambaye alithibitisha kutokea kwa kifo cha mdogo wake. Taarifa zaidi zilieleza kuwa mwili wa marehemu ulisafirishwa tarehe 3 ya mwezi wa 5 mwaka 2023 kutoka Moshi hadi nyumbani kwao Iramba, Singida. Baada ya chuo kujiridhisha na taarifa hizo, utaratibu ulifanyika kwa kushiriki na kutoa salamu za pole kwa familia. Mazishi ya Nusura Hassan Abdalla yalifanyika tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2023 nyumbani kwao Iramba, Singida. Management ya chuo kikuu cha Dodoma imesikitishwa sana na msiba huu na inatoa pole nyingi kwa familia ya marehemu Nusura Hassan Abdalla. Imetolewa na kitengo cha masomo cha masoko na mawasiliano katika chuo kikuu cha Dodoma. Hii ni taarifa rasmi ambapo chuo kikuu cha Dodoma UDOM wameweza kutoa taarifa yao kuhusiana na taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu kifo cha mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma katika chuo hicho, huku wengine wakizungumzia kifo chake kimetokana na kupigwa na mpenzi wake hadi kupoteza maisha, lakini pia taarifa nyingine zikidai ya kwamba amehusika kwenye ajali, na ni moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ni nyeti sana, lakini jeshi la polisi wamesema wanaanza kufanya uchunguzi kuweza kubaini chanzo cha kifo chake imekuwa ni kitu gani, maana chanzo cha kifo ndicho ambacho kimeibua utata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini ni kusiku kwa taarifa mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na story.